Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huo ulikuwa unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wanaopenda soka katika mkoa wa Kagera. Ni mchezo ambao ungechezwa siku ya leo majira ya saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania, ambapo mchezo ungekutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wageni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Lakini taarifa ambazo tumezipata siku ya leo kutoka kwa klabu ya soka ya Simba, kutoka kwa klabu ya Kagera Sugar, kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kutoka kwa wanaosimamia kanuni hizi za ligi kuu Tanzania bara yani TPLB, bodi ya ligi kuu, wameweza kutangaza kwamba mchezo wa Simba umeweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo ni wachezaji wa Simba asilimia robo tatu ya wachezaji hao basi wanaumwa mafua, kikohozi, yani wanakoa na homa kali. Ndio hizo sababu ambazo zimepelekea mchezo wa Simba na Kagera Sugar kuahirishwa, ambapo kupitia ukurasa wa Simba Sports Club wameweza kuposti picha kama inavyoonekana katika video yetu, ni mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, kisha wakaandika postponed, kwa maana kwamba mchezo huu umeweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo tutakwenda kukuambia kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na TPLB. Hawa ndio wasimamizi wa ligi kuu Tanzania bara, wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa hii inasema hivi: Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inatangaza kuahirisha mchezo namba 69 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Kagera Sugar ya mkoani Kagera na Simba kutokea Dar es Salaam uliokuwa uchezwe leo Disemba 18, 2021 kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kuanzia saa 10 alasiri. Sababu za kuahirisha mchezo huo ni taarifa ya kitabibu kuwa wachezaji 16 wa Simba kati ya 22 waliosafiri kwenda Bukoba wameonekana kuwa na dalili za mafua na kukohoa, hali iliyochangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa seasonal influenza kama ilivyotokea katika miaka ya nyuma. Kwa mazingatio ya kanuni ya 34 kifungu cha kwanza kipengele cha kwanza nukta 3 ya ligi kuu, mchezo huo umeahirishwa na utapangwa tarehe nyingine kwa mujibu wa kanuni ya 34 kifungu cha pili ya ligi kuu. Kanuni ya 34 kifungu cha kwanza 1.3 inasema hivi: mchezo unaweza kuahirishwa kutokana na sababu yoyote katika zifuatazo. Sababu ya kwanza nukta kifungu cha 3 inasema hivi: sababu ya dharura au yenye msingi inayokubaliwa na TFF, kwa maana kwamba Simba sababu yao moja ni kutokana na wachezaji 16 kuwa wagonjwa, kwa hiyo sababu hiyo imeweza kukubaliwa na TFF. Kanuni ya 34.2 inasema hivi: mchezo wote ulioahirishwa chini ya kanuni ya 34 kifungu cha kwanza nukta 1 1 3 utapangwa tena katika tarehe inayoamuliwa na TPLB, isipokuwa kama utaahirishwa chini ya kanuni ya 34.1, kwa maana kwamba kanuni hiyo ni moja kanuni ambayo tumeweza kusomea hapo mwanzoni. Utachezwa siku inayofuatia au muda mwingine wa karibu zaidi kadiri ratiba inavyoruhusu. Imetolewa na idara ya mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania Disemba 18, 2021, ambapo siku ya leo TPLB wasimamizi wa ligi kuu Tanzania bara, hii ni bodi, imeweza kutangaza mchezo wa Simba na Kagera Sugar kuahirishwa. Hii ni kutokana na wachezaji 22 ambao waliweza kusafiri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kukutwa na homa kali, kukohoa na mafua. Hii ni kutokana na hali ya hewa ambayo wameweza kuikuta kule mkoani Kagera, na tukio hili si mara ya kwanza kutokea, bali lishe kutokeaga hata huko nyuma. Kwa hiyo Simba mchezo wake umeweza kuahirishwa na kupitia TPLB wataweza kutangaza tena tarehe maalum kwa ajili ya kucheza mchezo huu. Hakika ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na wadau wengi, ndio hivyo umeweza kuahirishwa. Cha kwanza ni afya ya wachezaji, kisha mambo mengine yanafuatia. Kwa hiyo TFF wameangalia usalama na afya ya wachezaji. Baada ya hapo wakishakuwa fiti, wakirejea katika utimamu wao, basi watapanga tarehe tena kwa ajili ya mchezo huu. Lakini Simba wataendelea na programu maalum kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mwingine ambao unafuata. Kama watakuwa fiti zaidi, wataweza kucheza mchezo unaofuatia wa ligi kuu Tanzania bara. Bwana, taarifa ambayo imeweza kujiri siku ya leo, dondosha maoni yako kuahirishwa kwa mchezo huu unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.